Sikia washarika wa Sinza, Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo mchungaji amenitambulisha, mimi naitwa Raymond, sio Raymond. Baba mchungaji Raymond. Mosi sio Mondi. Asante, najua baada ya pili mnakuwa mmechoka choka. Unajua unapopata bahati kwenye nyumba ya ibada kuja ibada ya kwanza, alafu unasema jambo la heri, alafu unapokuwa unatoka na timu yako kwenda ofisini kuandaa mambo ambayo unahitaji kuyatimiza kwa kile ambacho umekisema, unapigiwa simu na mchungaji kwamba unatakiwa urudi ili ibada ya pili na yenyewe wa kusikia kile ambacho umekisema. Unajua ni baraka sana eh? Alafu ukizingatia wewe sio mwimbaji, useme labda umerudi unaimba. Maana kuimba nikasema mimi kwaya narudi naimba, ila sio mwimbaji. Kwa hiyo binafsi utambulisho wangu mimi naitwa Raymond kama nilivyosema, ni mmiliki wa kampuni inaitwa DalaliMwanamke Real Estate Company. Kwa hiyo kwenye mitandao mnaona DalaliMwanamke, hiyo ndio kampuni yangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu ameniwezesha kutoka kwenye hatua ya chini mpaka kuwa kampuni. So far nikaona mwaka huu, mavuno ya mwaka huu nitoe kile ambacho kinampendeza Mwenyezi Mungu, kinachotakiwa exactly. So nikaona nikaongea na baba mchungaji, ilikuwa ni juzi Jumamosi, nikamuomba nikamwambia, baba, miaka yote nimekuwa nikitoa hela tu bahasha ikitoa hela, sasa hivi nataka nitoe kile ambacho nakifanyia kazi. So nikatoa mwanzo kabisa, nilimwambia baba mchungaji, nilitenga viwanja, mimi na mradi wangu wa viwanja ambao nimeuandaa, naenda kuuanza Jumanne, upo Kigamboni Mbiji, viko viwanja 50. Nikasema kwenye ile sehemu viwanja 50 vizuri kama nyumba ya Mungu ikawepo pale. Kwa hiyo mwanzoni nilitoa viwanja viwili kwa baba mchungaji, kama viwanja viwili kwa ajili ya kanisa ambavyo vinakuwa ni square mita 800, nikiwa na maana kimoja kinakuwa na square mita 400 miguu 20 kwa 20, kwa nyinyi ambao hamjui mambo ya square mita. Kwa hiyo nikawa nimetenga viwili kwa ajili ya kanisa na kingine kimoja kwa ajili ya baba mchungaji, sababu yeye ni wa madhabahuni, sisi tunatakiwa tumtunze. Baada ya ibada ya kwanza, wakati natoka nikaona baba mchungaji anasema tutaongea na wazee wa kanisa tuone tutafanyaje, square mita 800 ni ndogo sana. Nikasema hata pale mimi nilidhamiria nyumba ikae pale ya Bwana. Nikaongeza vingine viwili, vikawa vinne kwa upande wa kanisa na kimoja kwa mchungaji. Baada ya kupokea hii simu, wakati nilikuwa mimi kadhani nimeshamaliza nikaondoka tu. Nilipokea hii simu nikasema hata huyu Mungu kanipigia simu. Baba mchungaji, nikasema ngoja na wewe tena nikulime chini. Ninaposema hivi viwanja ninavyozungumzia, jamani, sizungumzii vitu ambavyo ni hadithi hadithi. Mnaposikia viwanja, nadhani wengi mnajua viwanja ukikosea ni migogoro, ni migogoro. Mtu huwezi kuleta madhabahuni vitu ambavyo unajua wewe vinakona kona, na especially kwa Sinza iliyoendelea toka 2010. Mzee Kibuye wanajua. Watu ambao walishafanya nao wanajua historia yangu vizuri. Kwa hiyo ni viwanja ambavyo vimepimwa, kwa hata kanisa letu la kukaa pale halikai kwenye squatter, vimepimwa, na kila kitu kipo under control. Kwa hiyo nitaongea na baba mchungaji na kesho nitakuwa niko kwenye maandalizi mengine. Nadhani kuanzia Jumatano nipate wazee au baba mchungaji naye nikamkabidhi, aone physically, nimkabidhi document zake. Jamani, nashukuru sana. Hapo nilipokaa baada ya ibada ya kwanza kutoka, nilikuwa nakaa Peperushi. Niko na timu yangu kama wafanyakazi wangu. Naomba msimame. Simameni jamani, simameni, baba mchungaji hajawaona. Ninapozungumzia nazungumzia vitu ambavyo yule dada mnayemuona anaitwa Mariam, yule ni administration officer wangu. Katikati yule ni surveyor wa kampuni yangu anaitwa Hansi. Huyo wa kwanza huyu ni IT wangu, huyu ni IT wangu, mtu wa mitandaoni, fundi sana.
Hivyo mtaingia, mtasoma, afu mtaenda mtandaoni mtaelewa. Kwa atakayehitaji aje, yuko sehemu salama. Mchukueni hivyo, sio tishu. Mvisome, niliviacha huko kwenye viti. Nashukuru sana kwa mchungaji.
Umejua kunifurahisha Baba, nitakusifu milele Baba.
Namshukuru Mwenyezi Mungu na timu yangu DalaliMwanamke Real Estate Company tumemaliza vizuri ibada kuweka wakfu na kuzindua rasmi mradi wetu wa Kigamboni Kimbiji. Namshukuru Mungu sana.
Ya
Vijana naona wanasema yani kila kitu kipo tayari, wote mnakaribishwa sasa kwa ajili ya
tarehe 17.
kula chakula kilichoiva.
Final to the finalists. Look what you've done for me.